Simba sina doubt nao kwenye michuano hii.
Unaweza ukasema ni kama godfather wa kimataifa na hospitali wa Tanzania.
Kabisa kabisa kabisa. Hawa ndio waliofanya, walio motivate Yanga pia na wakafanya vizuri kufika robo finali. Sababu ingekuwa Simba wafanye vizuri, Young Africans pia wangekuwa wanachelewa. Ili maisha yaende lazima iwepo mtu anayekupa changamoto.
Yeah.
Hata kwenye maisha tu ya kawaida. Huwezi kukaa kwenye nyumba ya tembe alafu kuna mtu anajenga gorofa pembeni yako.
Ndio.
Hutaweza kuishi.
Yeah.
Ukiona mwenzako anajenga gorofa na wewe utaamua uweke chini uanze upya.
Ndio.
Sasa ndio kama ambavyo Yanga walikuja. Kwa hiyo Simba lazima wape hiyo, wao ndio godfather kwa hii michuano kwa hapa Bongo. When it is come to CAF Champions League, Simba ni mtu mwingine kabisa. Kwenye ligi Simba anaweza akapigwa na Prisons, they don't care.
Yeah.
Simba anaweza akafungwa na EF, they don't care. Akafungwa na Mtibwa, they don't care. Lakini wanapokutana sasa na vigogo wenzao, Simba ndo anakuwa mwingine.
Kwenye CAF Champions League.
Simba walikuwa wabovu, wanacheza na AFL.
Yeah, AFL.
AFL wanacheza na Ahly.
African Football League. Yeah.
Ahly ameshindwa kumpiga Simba kwa Mkapa, ameshindwa kumpiga kule kwake Cairo International 3-3.
Kwake. 3-3.
Sasa hii ni timu ya namna gani? Ni timu ambayo wachezaji wameimarika sana. Spirit ya wachezaji iko juu sana kwenye michuano. So kwa Simba nawapa asilimia kubwa kushinda hapa kwa Mkapa na kwenda kumkazia vile vile Ahly, kwa sababu kama aliweza kumkazia kikosi cha Ahly hakijabadilika mzee, cha AFL ndio kile kile, hata
Ni kile kile. Sana akiongezeka Abu Ali Mpalestina.
sina na bado hajaonyesha jambo. Anthony Modeste anafunga funga kidogo, lakini bado hajawa kwenye ule ubora wa Borussia Dortmund.
Ndio. Ali Taslim.
Lakini pia kuna mwamba mmoja anaitwa El Shahat, Hussein El Shahat, lakini pia kuna Afsha, lakini pia kuna Emam Ashour na Karaba, sio?
Ahmed Magdi Afsha. Yeah.
Lakini wachezaji wale hawajabadilika na hata uchezaji wao bado haujawa kama zamani wale Ahly ambao tulikuwa tunazoea. Kwa hiyo Simba chini ya Abdelhak Benchikha wanaweza wakafanya chochote, kwa sababu Benchika alimfunga Ahly kwenye michuano ya Super Cup akiwa na USM Alger akachukua kombe, sio?
Yeah. Ndio, akiwa na Yosef Saudi Arabia kweli.
Saudi Arabia, na wakati huo jamaa ana password yote ya Ahly. Kwa hiyo kinachomwangusha labda atakachomwangusha Abdelhak Benchikha labda ni kikosi cha Simba, lakini kwa namna ambavyo hii michuano ya ligi ya mabingwa na michuano ya CAF anavyoifahamu inaweza kumuongezea kitu ukijumlisha na spirit ya wachezaji pamoja na mindset zao when it comes to CAF Champions League, kama ambavyo ilikuwa tu dhidi ya Wydad Casablanca, wamempasua hapa. Simba alipigwa kule akampasua hapa, anakuja Jwaneng kichwa kichwa anakula sasa chuma sita, unaona nataka kupunguza sasa, lazima uone hawa ni watu wa namna gani kipindi ambapo inakuja michuano ya kimataifa.
Chuma sita.
Kwa hiyo na hapa Simba nafasi kubwa msimu huu huenda wakaipata hii hatua ya nusu finali, kwa sababu kikosi chao ndo kile kile, hakijabadilika sana, na waona Simba wanaweza kaenda nusu finali.
Bwana Friji.